Kim, wewe unajua yote nafanya kwa ajili yako. Eh? Na nimetoka kote huko nilipotoka nikufuata wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Maua, tambua kitu kimoja. Sisi hapa kijijini kwetu hakuna guest. Alafu mila na desturi haziruhusu mimi kukuingiza mwanamke nyumbani kwangu.
Tambua kuwa nimetoka huko kote huko nimekufuata wewe. Eh?
Maua, mimi najua hilo. Alafu pia hebu tambua kitu kimoja kwanza. Mumeo ni maarufu sana, anajulikana kijijini kwenu na kwetu. Hebu fikiria leo ikatokea kwamba akapata taarifa, mimi nitakuwa kwenye mazingira gani?
Mimi nataka nimwambia. Hapo mimi mume wangu hayupo, amesafiri. Eh? Na unajua kabisa kule ni mbali sana. Mpaka taarifa zikifika, nani atakayezipeleka kwanza?
Sawa, najua hilo. Lakini jua kwamba ndio hivyo. Kwamba kwetu sisi haturuhusu kuingiza msichana. Alafu kingine pia, hata hivi mimi nafanya hivi ni kutengeneza tu mazingira baina ya mimi na wewe.
Na wewe unajua kwamba mimi nakupenda. Eh? Na nimekuja kwa ajili yako. Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Najua hilo Maua. Lakini tambua mimi nafanya hivi kwa ajili ya kujilinda tu mimi na wewe. Umesikia?
Yaani yule mzee ana wanawake wengi sana. Eh? Wanawake 11. Eh? Mimi siriziki na anachonipa. Eh? Na ndio maana nimekufuata wewe huku.
Maua, mimi najua yote hayo. Tena natambua hilo. Maua, sasa umekasirika. Nisikilize Maua, mimi nafanya hivi kwa ajili ya kukulinda wewe na mimi. Na hapa hata sijui mimi nifanyaje sasa. Eh?
Tunafanyaje sasa?
Nifuate.
No?
Twende.